Maafisa wa polisi Kikuyu, kaunti ya Kiambu wamepata bunduki 4 na pikipiki 3 huku washukiwa watatu wakitiwa mbaroni na mmoja kuteketezwa moto hadi kufa na wakazi waliokuwa wamejawa na ghadhabu. Wakizungumza katika kituo cha polisi cha Kikuyu, kamanda wa polisi Parmenas Muchangi amesema kuwa japo bunduki hizo ni bandia, zina uwezo wa kufyatua risasi. Muchangi amewapongeza maafisa wake kwa kazi njema, huku akiwataka kukaza kamba hata zaidi ili kukomesha visa vya uhalifu Kikuyu na viunga vyake. Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wameelezea furaha yao kutokana na jitihada za vyombo vya usalama, wakisema sasa wana matumaini ya kuendesha biashara zao na amani bila kuhangaishwa na majambazi.
First of all, I want to warn these thugs. Let them understand that, as I've been saying, in Kiambu County, we have no space at all, or even any vacancy for criminals element. Some of them have been operating from the sides of Nairobi coming to our area. We have already liaised with the sub-county commanders of the neighboring sub-county, and I also even talked to the regional police commander within Nairobi area so that we can assist one another, that is within our boundaries.